Waliokuwa karibu hapa sio kaida yangu, wanasikia mtaani. Nilikuwa naomba sana hapa asubuhi. Nimeomba kuanzia dakika 17 ya saa 2 mpaka dakika 40 na kitu hivi. Baadaye Roho Mtakatifu anambia tulia, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Lakini wakati nakuja nilipofika pale Kibonde Maji, Mungu akawa ananisemesha. Anasema mwanangu, tutavuka kwa msaada wa Bwana, usiogope. Akanipa na vifungu viwili na ndio navihubiri leo hapa. Sema amina. Sema amina tena mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu alianza kuona kwamba kuna yule aliandaliwa ahubiri hatafika. Leo utahubiri hata kama hujajiandaa. Haleluya. Na niseme hata kama mwilini haijawa, rohoni ilishakuwa. Haleluya. Ndio maana Mungu wa mbinguni alinipa vifungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, tutavuka tu mwanangu, usiogope. Umpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Kitabu Yeremia 1 mstari wa 18 na 19 na Zaburi ya 23. Mungu yuko hapa hapa duniani. Usiogope kabisa. Yaani yuko hapa duniani kabisa. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tuanze na ile Zaburi. Mtu mmoja anisomee na mtu mwingine aandae hapo Yeremia, ili akimaliza wa Zaburi Yeremia anafuata. Baba, katika jina la Yesu, Mungu Baba, libarikiwe jina lako mchana wa leo. Sante kwa sababu ya watoto wako hawa. Unataka kuwatia moyo, unataka kuwafariji tena waendelee na safari. Vita ni vikali, majaribu ni mengi, pande zote wanazingirwa na shida, lakini Mungu katika mazingira hayo umesaidia watu wengi. Hata taifa la Israeli, Mungu Baba, lilipofika limekosa njia, Bwana ukatoboa njia kwa ajili yako mwenyewe ili ujipatie utukufu kwa maadui. Sante kwa sababu ya watoto wako mchana wa leo. Sema na moyo wa mtu mmoja katika jina la Yesu Kristo ninaomba hata kwa amen. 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 Waenda mbinguni, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Eneo ambalo tumelisoma la kwanza ninamzungumzia kijana mdogo anaitwa Daudi. Kijana mweupe, mtoto wa mwisho kwenye familia, mtoto ambaye alihesabiwa kwamba hawezi chochote, mtoto ambaye alionekana ni wa kawaida, mtoto ambaye alionekana hafai jambo lolote, lakini Mungu kwa msaada wake alipomsaidia ameshinda maadui wengi katika jina la Bwana. Haleluya. Wacha nikwambie, kuna mazingira ukipita, ukijitazama, unaweza kujikatia tamaa, unaweza ukafika sehemu unasema basi tena. Lakini wacha nikwambie mchana wa leo nimekuja kusema usikate tamaa mwanangu. Haleluya. Usivunjike moyo. Haleluya. Usifike mwisho. Haleluya. Maana Bwana bado anakutaka wewe. Haleluya. Umpe Yesu makofi na vigelegele mchana. Ay. Mwanangu usiogope, usiogope, usiogope. Mungu yule aliyemtetea Daudi atakutetea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema Bwana ndiyo mchungaji wangu, na kwa sababu yeye ni mchungaji wangu sitapungukiwa na nini?
Na kitu. Unisikilize vizuri sasa. Nilikuwa nasoma kwenye kitabu cha Wakorintho. Nilikuwa nasoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili. Utaenda kusoma nyumbani kwako hiyo. Mungu atusaidie sana. Wakorintho wa pili 6:8. Ukisoma pale chini mistari nasema hivi. Ukianzia juu anasema msiwe kwazo katika neno lolote. Baadaye anaorodhesha katika misiba, katika hili, katika hili, katika hili, katika hili. Na mwishoni anasema wakati mwingine watu waliookoka wanahubiri Injili, lakini mazingira ya nje ni kama watu wanaodanganya, lakini tu watu wa kweli. Haleluya. Maana yake nini? Nasema ya kwamba kuna wakati unafika mambo hayaendi mwilini, lakini rohoni kuna tiki zimewekwa. Usiogope, hata kama unaona mwilini hajatokea. Tembea na Bwana, tembea na Bwana. Haleluya. Usiogope mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati kweli unaona mambo hayaendi kwenye mwili, rohoni kuna ushindi tele. Haleluya. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Come on. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize, mtu ni wa rohoni. Mtu ni wa rohoni. Mtu sio wewe. Si kama unajua hilo. Si kama